Rais Donald Trump amependekeza kupunguza kwa karibu asilimia 21 ya msaada unaotolewa na Marekani kwa nchi za nje, na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje inasema inakubaliana na pendekezo hilo kwenye mswada wa bajeti uliowasilishwa bungeni. Lakini wabunge wa Baraza la Wawakilishi wanaodhibiti utaratibu wa kupitisha bajeti wanasema mapendekezo ya kupunguza msaada wa kigeni unadhoofisha usalama wa kitaifa wa Marekani na uongozi wake duniani. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Cindy Saine ametutayarishia ripoti inayosimuliwa kutoka chumba chetu cha habari na Abdushakur Aboud.
Msaada wa kigeni wa Marekani kwa mataifa yanayoendelea na mashirika ya kimataifa ya huduma dharura unalengwa kupunguzwa sana kufuatana na mapendekezo ya bajeti ya utawala wa Trump kwa mwaka wa tatu mfululizo sasa. Mapema mwaka huu bunge lilipinga kupunguzwa msaada wa kigeni na kuidhinisha fedha zaidi kuliko ilivyoombwa. Akiulizwa na mwandishi wa habari wa shirika la habari la AP kuhusu wizara ya mambo ya kigeni kuendelea kupunguza msaada huo huku bunge likipinga kuna maana gani, mkurugenzi wa msaada wa kigeni kwenye wizara hiyo Jim Richardson amesema hii inatokana na ushauri wa wataalamu wake wanaofanya kazi katika nchi za kigeni.
For the last 3 years, you got, these proposals have been made. Now, while this is 21% cut 30, I have a question about any specific programs by Governor Awad.
We absolutely stand by this budget.
Bila shaka tunasimama wima nyuma ya bajeti hii.
We think it prioritizes the most important needs identified by the great men and women of the State Department, USAID.
Tunadhani inaweka mbele mahitaji muhimu kabisa yaliyotambuliwa na watumishi wa idara ya misaada ya kigeni ya USAID.
This is a bottom-up process of how we come up with the priority.
Huu ni utaratibu unaotokana na mapendekezo ya walio chini kuja juu.
Baadhi ya wabunge hawakuchelewa kukosoa mapendekezo hayo, ikiwa ni pamoja na mwenyekiti wa kamati ya mambo ya kigeni Eliot Engel alieleza kupunguza msaada huo ni hali ya kutojali na kudhoofisha nguvu za uongozi wa Marekani duniani ikiwa hata tulikuwa nayo hivi sasa.
I'm glad the White House rejects Nicolas Maduro. I think we should reject.
Baadhi ya wataalamu wa masuala ya kigeni wanasema Rais Trump anabidi kutambua kwamba msaada wa kigeni ni chombo thabiti cha kukabiliana na matatizo ya dharura. Brian Katulis wa kituo cha American Progress anasema wasipopatia msaada wa kigeni kipaumbele, mambo yatazidi kuwa mabaya duniani.
We're not doing that. Other places are going to see more violence and poor governance and the sorts of problems that he tries to address by building a wall on the southern border, migrants and refugees.
Ikiwa hawatafanya hivyo, basi sehemu nyinginezo za duniani zitashuhudia ghasia zaidi, utawala mbaya na aina ya matatizo ambayo Rais Trump anajaribu kutanzua kwa kujenga ukuta kwenye mpaka wa kusini, kuzuia wahamiaji na wakimbizi.
These are the sorts of things that are addressed by foreign aid.
Haya ni mambo yanayotanzuliwa na msaada wa kigeni.
Wizara ya mambo ya kigeni inaeleza kwamba fedha zilizoombwa zinaendelea kuiweka Marekani kuwa nafasi ya juu kama mfadhili mkuu wa huduma dharura na afya duniani, na wakati huo huo kuziomba nchi nyinginezo na washirika kuongeza juhudi zao katika kuendeleza maendeleo duniani. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika.